Wakati ule inatokea vurugu Benjamin Mkapa ulikemea sana, watu wakajificha. Leo tumeona barua CAF wameungana na kile ambacho walikuwa wanakikemea.
Sio kuungana na mimi. CAF hawajaungana na mimi. CAF walichokifanya ni kuthibitisha sasa rasmi kwamba hawa ndugu zetu wameingia kwenye kundi la wahuni kwenye mpira wa miguu barani Afrika. Ndio ukweli, useme ndio ukweli ndugu yangu. Miaka tulikuwa tunawaambia hawa watu wanachoma viwanja vya watu moto, hicho ndio sio vizuri. Hawa watu wanafanya hivi, wanafanya hivi, lakini mwisho wa siku CAF leo wamecement, yani wamepiga muhuri. Ukiambiwa utaje timu za wahuni Afrika, ukiacha kuwataja makolo, wewe utakuwa hujaelewa vizuri kuhusu maana ya uhuni na hujui maana ya mpira. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakemea ni vitendo vya kihuni, na waliokuwa wanatetea walikuwa ni wahuni wenzao. Sasa CAF imetenganisha maji na mafuta. Kwa maana yake sasa Jumapili kwenye ule uwanja takuwa ni ndege tu anapita juu, kunguru tu.
Wangekuwa Kongo wangenyongwa. Wamesitisha mauzo ya tiketi, maana walishaanza kuuza tiketi.
Hawaendelee kuuza tu.
Sasa
Hivi wenyewe mnafikiri kwamba viongozi wao walikuwa hawajui kama wamefungiwa? Janja janja na tamaa tu. Ni tamaa tu. Makolo wakataka kuwapiga watu hela zao. Walikuwa wanajua kabisa hatutoboi. Mechi hii hatuna mashabiki. Kwa hiyo wakawahi. Ndio maana tiketi wakaanza kuuza hawajafika hapa. Walikuwa wanataka kuishi kidogo. Wafidie kwenye faini pale. Wenye vielele sasa wale. Sio tiketi mapema, watachangia faini.
wameambiwa watunze,
Kumbe walikuwa wanajua.
Watunzi wapi bwana wewe, wakawachangia faini yao.
Hali inaweza kawa ni
Kwa walijua mapema.
Wewe
faida kwenu, pengine kwenye labda ya mafunzo, lakini pia hata kwenye
Sisi hatuna faida yoyote na hilo jambo. Sana sana tumefurahi kitendo cha CAF kuwaumbua wahuni wa mpira walikuwa wamejificha hapa Tanzania. Basi kitendo cha wahuni hawa kujulikana kimetupa raha. Kwa hiyo niwaambie sasa Watanzania wote ambao mna hamu na football, njooni Jumamosi Benjamin Mkapa.
Hata wana
Njooni muone football ya kistaarabu. Hawasije.
eh?
Watakuja kung'oa viti tena, wasije.
Hatuwataki.
Hii ni mechi yetu ya kistaarabu kama Young Africans Jumamosi. Ukijua wewe upo katika bani ya CAF, katika wale kundi la wahuni, tafadhali sana baki kwako. Ng'oa masofa yako, si ndio bwana? Ng'oa viti vyako, vunja TV zako nyumbani.
Hiyo ndio faida.
Jumamosi ni mechi ya wastaarabu, mechi ya watu wanaojua football, Benjamin Mkapa. Itapigwa mpira tu, watu wataenjoy. Kwa hiyo hii mechi Jumamosi haiwahusu wahuni. Kawaambieni kabisa haiwahusu.
So wanasema wanakuja kuangalia burudani.
Wakae majumbani. Sisi Yanga yetu toshi mule Benjamin Mkapa. Sisi Yanga wenyewe, maka ule uwanja ni 60,000. Yanga ina mashabiki karibu milioni 40. Wenyewe hatutoshi mule. Itashaisha. Nilikuwa naangalia hata bili nilikuwa naangalia zinakimbia sana. Maana yake hii mechi ndugu zanguni, hii mechi wana Yanga wanaitaka kweli kweli.
Zimebaki 40.
Yaani iwe ni kwa heri, iwe ni kwa shari. Wana Yanga tunaitaka hii mechi kweli kweli. Yaani Jumamosi wale MC Alger nimeona wanakuja kidogo kidogo hapa kama msafara wa kumbikumbi, waambieni hii mechi ya Jumamosi hakuna rangi wataacha kuiona Benjamin Mkapa.
Wamekuja asubuhi leo.
Kama walikuwa wanaisikia Yanga na walikuwa wanajaribu kugugo huko YouTube kuangalia Yanga inakuwaje Benjamin Mkapa, Jumamosi wataiona vizuri Yanga inapokuwa Benjamin Mkapa. Kwanza tuna kisasi nao. Zile goli mbili za fluku, mpira tu haeleweki tukafungwa. Nataka tuzirudishe Benjamin Mkapa afu ndio mechi ianze.
Bwana
Yaani tutaanza kwanza zile mbili afu tafute ushindi wetu.
Tuna tano sasa.
Mtajua nyinyi sasa kuandishi. Sisi plani yetu Jumamosi kwanza ni kisasi kilipo, zile mbili zirudi, tuwe bila bila, afu ndo tuanze kucheza mechi ya kutafuta mshindi.
Safi. Baada ya raundi michezo miwili ya mwanzo, wakati unaendelea kusema Yanga lazima aende robo finali, watu wakahisi kama unapiga raundi hivi. Sasa hivi wale watu wote wamewashana midomo. Kwa nyinyi kama Young Africans ni kwa kiasi gani mnajivunia imani ambayo mliamini hata kwa nyakati ambazo watu wengi walikuwa wamekata tamaa?
Sisi kaka ni watu wa PCM kaka. Sisi Yanga tumesoma shule imo. Sisi ni mathematician.
Wana mahesabu
Sisi ni watu wa mahesabu tuliokubuhu kwenye mahesabu. Tumewambia mwaka jana wakati tunafuzu finali, baada ya michezo mitatu tulikuwa na pointi 2. Mwaka huu tuna pointi 1. Lakini tukapiga hesabu zetu pale kwa sababu shule imo Yanga. Hata shabiki wa kawaida wa Yanga yuko na kalkuleta yake akipiga hesabu zake anakwambia mwisho wa siku inakaa hii pointi 10 tunaingia Robo finali.
zinakaa hapo Hawaelewi.
Lakini Yanga sasa kaka, ndio maana ikaitwa shule. Ndio maana ikaitwa shule na ina darasa la kwanza, darasa la saba, la saba ina form 4, form 4 ina form 6, alafu unaenda chuo kuchukua.
Sio kila mmoja nayo.
Sasa Yanga huku madarasa haya hasa hasa hesabu tumeimarika sana. Kwa hiyo tulikuwa tunajua tu moja ya Mazembe jumlisha tatu za Mazembe ngapi? Nne hizo.
Nne.
Nne jumlisha tatu za Al Hilal 7.
7,
Tatu za Jumamosi Yanga robo finali.
10.
Ilikuwa ni swala la hesabu tu. Ilikuwa ni swala la hesabu. Sasa kama hujasoma sio kosa letu. Kama ukwenda shule ulikimbia baridi sio kosa letu. Sisi ambao tumesoma na tulikuwa na uhakika hesabu zetu, tulikwambia Yanga tuna pointi 10 kwenye hili kundi na tutakwenda robo finali inshallah.
Ali, watu wataendelea kupita sheria haya Ali.